Ilijulikana ameenda sehemu fulani au aliondoka bila kuaga.
Aliaga kwa sababu mtu tayari ukishatofautiana na bwana wako ndani, si unaondoka, na bwana wako anajua kabisa tumetofautiana, unaondoka. Ya, kwa hiyo waligombana wao. Sitaka kuelezea ugomvi wa baba na mama ulikuwaje mpaka nini, kwa hiyo lakini walizinguana kwa mama akawa ameondoka. Umeona? Mimi pale nyumbani nilikaa siku, nilivyofika nilikaa siku moja, siku ya pili mimi nikaondoka, nikaja Dar. Umeona? Mimi ndo nakuja Dar, naenda kufanya kazi kwa masista shirika la kanisani. Nimefanya kazi pale, nilikuwa na ndugu zangu tunakaa pale, tunapewa chakula kila kitu. Tumeishi pale, nilikuwa nafanya kazi ya kantini. Waliniambia bwana wewe utakuwa unafanya kazi pa kantini, unauza vinywaji, soda, maji. Nikamwambia sawa. Ananiambia bwana sisi mshahara wetu ni shilingi 90,000, lakini kula, maji, kulala, kila kitu ni juu yetu sisi. Nikamwambia sawa, kama kula na kulala ni juu yenu nyie, acha nifanye kazi. Aya, lakini pia sijui wakanipa prosesi zao nyingi nyingi tu kwamba kwenye hiyo 90,000 pia wanakata sijui NSSF, wanakata 10%. Nikamwambia sawa, kwa hela kesho tutakuwa.
Kwa hiyo ina maana nyie mlikuwa mmefunguliwa bima.
Hapana, yani ni jinsi tu ya mkataba, yani mkataba wao jinsi walivyokuwa wameutengeneza wao, sijui walikuwa yani sijui walikuwa wameutengeneza, lakini kwa vile mtu una shida huwezi ukauliza vitu vingi. Wakasema bwana kuna hela sijui shilingi 9,000 inakatwa inaenda NSSF, hiyo hela unatunza kwamba sisi wafanyakazi tunatoa 10% na wao 10. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa shilingi 9,000 na wao wananiongeza 9,000. Wanaweka kule, nikasema fresh. Kwa hiyo hela kesho nilikuwa napokea 81,000. Sawa, mimi mwanaume nikakomaa. Fanya kazi, nimefanya kazi pale. Fanya kazi, yani pale unafanya kazi siku 7 hamna mapumziko ndugu yangu. Hamna mapumziko, hamna mapumziko. Nimefanya kazi, fanya kazi. Fanya kazi pale takribani mwaka mmoja na nusu. Kwa sababu nimeondoka mwezi wa 8 pale mwaka jana. Mwezi wa 8 ndo nimeondoka. Nimefanya kazi.
Okay, baada ya hapo kutoka kwenye hilo shirika kuna kitu gani kingine ambacho kiliendelea baada ya hapo?
Baada wakati niko kwa masista sikutoka, yani wakati nipo kwa masista mimi nilifanya kazi, lakini mimi ni mtu mmoja wa kujichanganya, nipenda nijichanganye huku na huku. Nimejichanganya, nimejichanganya, nimejichanganya. Kuna blaza zangu mmoja alikuja akanishauri, akaniambia mdogo wangu, unaofanya kazi hapa, hebu tafuta sehemu upange chumba, huwezi jua la kukukuta hapa ukafanyaje, ukafukuzwa ama ukafanya chochote. Nikasema kweli point. Kweli nimefanya kazi zangu, fanya kazi zangu. Nikipata kidogo changu mimi, ile hela naigawana, nyingine natuma nyumbani, nyingine namtumia mama, nyingine nafanyaje? Nabaki nayo. Umeona? Nimefanya kazi miezi kadhaa, nimepata hela kidogo, nikabidi nipange chumba. Panga chumba miezi miwili. Kile chumba nimekipanga kikawa tupu. Kikawa hakina mtu. Lakini nakumbuka kuna siku moja, kuna rafiki yangu mmoja alikuja Dar. So rafiki yangu alikuwa hana pa kuishi. Yaani yule tulikuwa tushawahi kuonana, alishawahi kuniona kama mimi nipo Dar, alishawahi kuja sehemu ambapo nafanyia kazi kwa sababu tulikuwa tushawahi kuwasiliana kwenye simu. Akawa anapajua anapofanyia kazi. Kwa hiyo wakati anakuja, akaja bwana. Alipokuja hana pa kuishi, akanielekeza bwana, po mimi sina pa kuishi, yani hii sielewi. Niko kumbuka bwana huyu mtu anasema hana pa kuishi, afu na mimi na chumba hakina mtu. Nikamwambia sikiza rafiki yangu, mimi kuna chumba kiko 1 2 3. Kama vipi utakuwa unaishi pale? Akanambia poa, lakini sina kazi. Nikamwambia poa, ngoja tuangalie. Imeenda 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 imeenda, nika nimeforce pale nilipokuwa nafanya kazi. Nimeforce nikamuingiza naye akawa anafanya pale kazi. Nimefanya kazi kule, mshikaji naye kapambana pambana huko na huko, kanunua godoro lake, kaanza kulala, kaanza kutumia kile chumba. Mimi mwenyewe nimefanya kazi pale, nimefanya kazi pale, nimefanya kazi baadaye na mimi nika unajua unapofanya kazi sehemu kuna changamoto zake. Sasa zile changamoto zinapokuwa kubwa au changamoto zinapoona kama hizi changamoto zimekuwa kubwa, unaweza ukaondoka. Mimi kicho yani kosa la yani kitu kilichonifanya mpaka mimi nikaondoka pale, sikusema kama nilikuwa nanyanyaswa, Kuna skendo ilikuja pale kazini ambayo mimi sikuifurahia, kwamba wale masista waliniita wakaniambia, bwana Paulo, tunasikia 1 2 3, tunasikia wewe unajiunga na makundi ambayo ni mabaya, kwa sababu pale kuna frame za nyuma pale Kulitokea ujambazi, yani wizi ulivamia. Sasa mimi nilipokuwa nikitoka nje, mimi nilikuwa nakutana na bodaboda hawa wale wanaokaa pale stendi stendi. Sasa mimi naongea nao, vipi fresh, yani ile nini, yani ile salamu nini, mimi nawachangamkia, tunakaa tunapiga story. Sasa kumbe mimi ninavyokaa hivi wale masaa wakiwa wanatoka, labda wananiona huyu kijana vipi, mbona anaongea na hao watu, wanajua labda mimi muuni, labda mimi mwenyewe nashirikiana na wauni. Kwa kumbe ile kitendo kilivyotokea pale, wakahisi moja kwa moja labda na mimi nitahusika. Kwa wakaja wakaniambia, bwana Paulo, kuna 1 2 3, unasuspectiwa kwamba na wewe uvamizi uliotokea jirani na wewe unahusika. Kwa hiyo kuwa makini sana na makundi yako ulionayo. Wakanikanya sana. Nikipiga akili nikasema mimi mbona sihusiki na chochote, mbona wananisingizia? Umeona? Mwisho wa siku nitakuja nifanyeje? Nitakuja niingie katika mazingira mabaya au kitakuja kufanyika kikubwa afu mimi nikaingia tena wakati sijui chochote. Nikasema kwa nini sasa niendelee kuishi hapa? Moja kwa moja nilichofanya nikaanza kutafuta kazi. Tafuta kazi, nitafuta tafuta kazi, tafuta kazi, tafuta kazi. Nikaona kazi kazi imekuwa vibarua. Nikasema sawa. Nikasema cha kufanya hapa nikusanye kimtaji changu kidogo, mimi nikapambane mbele kwa mbele. Kweli Mungu saidia, nimepata kila changu kidogo. Mimi sikutaka kusubiri, nikamuita sister yule aliyeniajiri mwenyewe, nikamwambia sister, mimi 1 2 3 nataka nifanye nikajitegemee. Sister akasema sawa, lakini unaondoka kwa wema. Nikamwambia mimi kwa wema sana, yani sina ugomvi na nyie wala nini, lakini mimi nataka kuondoka nikajitegemee. Akasema basi kama ni hivyo poa. Nikawa nimeondoka.
Pengine una kitu cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia, yani nina vitu vingi na story niliyowapa ni story ambayo nimewaelezea kwa ufupi. Yani story ilikuwa ina mambo mengi ambayo yani hatuwezi tukaimaliza, ni story ndefu sana. Ndio maana nimejaribu kuwapa point zile pointi chache chache sana. Yani nina pointi nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana cha kumalizia kwamba katika haya maisha tusijifunze kukata tamaa. Yani kukata tamaa sio. Na mimi mpaka hapa sasa hivi sijakata tamaa, bado napambana, ni mhangaikaji 1 2 3. Kwa hiyo tusikate tamaa vijana wenzangu.
Asante sana. Ebana, Mwana FETY Media, tulikuwa leo na Mr. Paul hapa kama ulivyomsikia amezungumza historia yake ya maisha. In short inahuzunisha. Na cha msingi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii kusubscribe na kuturn notification ili pale ambapo tunakuwa tunaachia nani video mpya unakuwa unazipata vivyo kabisa. Na kwa wewe ambaye una mkasa wako au historia yako ya maisha, namba yetu ni ile ile 0628352400. Tutafute, tutakuja mpaka ulipo ili upate kushare.
Sema sawa. Akasema cha kufanya hapa nikusanye kimtaji changu kidogo, mimi nikapambane mbele kwa mbele. Kweli Mungu saidia, nimepata kila changu kidogo. Mimi sikutaka kusubiri, nikamuita sister yule aliyeniajiri mwenyewe, nikamwambia sister, mimi 1 2 3 nataka nifanye nikajitegemee. Sister akasema sawa, lakini unaondoka kwa wema. Nikamwambia mimi kwa wema sana, yani sina ugomvi na nyie wala nini, lakini mimi nataka kuondoka nikajitegemee. Akasema basi kama ni hivyo poa. Nikawa nimeondoka.
Pengine una kitu cha kumalizia?
Kitu cha kumalizia, yani nina vitu vingi na story niliyowapa ni story ambayo nimewaelezea kwa ufupi. Yani story ilikuwa ina mambo mengi ambayo yani hatuwezi tukaimaliza, ni story ndefu sana. Ndio maana nimejaribu kuwapa point zile pointi chache chache sana. Yani nina pointi nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana cha kumalizia kwamba katika haya maisha tusijifunze kukata tamaa. Yani kukata tamaa sio. Na mimi mpaka hapa sasa hivi sijakata tamaa, bado napambana, ni mhangaikaji 1 2 3. Kwa hiyo tusikate tamaa vijana wenzangu.
Asante sana. Ebana, Mwana FETY Media, tulikuwa leo na Mr. Paul hapa kama ulivyomsikia amezungumza historia yake ya maisha. In short inahuzunisha. Na cha msingi nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii kusubscribe na kuturn notification ili pale ambapo tunakuwa tunaachia nani video mpya unakuwa unazipata vivyo kabisa. Na kwa wewe ambaye una mkasa wako au historia yako ya maisha, namba yetu ni ile ile 0628352400. Tutafute, tutakuja mpaka ulipo ili upate kushare hicho ulichokuwa nacho na wana FETY Media. Asante.